Vilabu vya mazoezi mkoa wa Kaskazini Pemba vimetakiwa kuwa mstari wa mbele katika mapambano yanaendelea ya kupinga vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto ili kuweza kujenga jamii yenye maadili mema. Akizungumza katika bonanza la mazoezi la mkoa wa Kaskazini Pemba lililofanyika Fundo Kimeleani, mkuu wa polisi wilaya ya Wete SPR Richard Ogua amesema kupitia mazoezi tunayofanya tuhakikishe tunajiepusha na vitendo vya udhalilishaji, kwani hakuna dhamana kwa yoyote atakayebainika na adhabu kali ya kisheria itatolewa dhidi yake.
Katika haya mazoezi yetu tunayofanya, naomba tujaribu kupiga vita suala la udhalilishaji wa kijinsia. Wilaya yetu ya Wete kuna kesi nyingi sana zinazotokana na udhalilishaji wa kijinsia. Ukishatuhumiwa tu na ukakamatwa ukafika polisi, hauna dhamana mpaka mahakama itakapoamua. Na mahakama ikikutia hatiani, adhabu yake ni kubwa. Kwa hiyo tuachane na haya mambo, turudi katika maadili yetu, tujenge jamii yenye maadili mema, tuwe watu wema katika jamii.
Tunahitaji nguvu kazi. Nguvu kazi inapatikana ikiwa ina afya njema. Bila kuwa na afya, manake nchi inakuwa haina nguvu kazi. Kwa hivyo niwaombe tuendelee na kazi yetu hii ya mazoezi, lakini pia kwa shughuli ya leo, kwa mnasaba wa jambo hili, ni kuunga mkono ufunguzi wa ile Maisha Bora Foundation ambayo inasimamiwa na Mama Mariam, mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Azimio hili ambalo analianzisha leo Mheshimiwa mke wa Rais. Kwa hiyo na sisi tunaungana pamoja ili kuimarisha mazoezi, ikiwa mazoezi ni afya kwetu wananchi. Tuko pamoja.
Kinachofanyikana hapa ni kuimarisha miili yetu iwe katika hali nzuri, na katika michezo huondoa mambo mbalimbali ikiwemo maradhi ya kimwili, lakini vile vile matamanio ambayo ni ya kijinga. Maana yake matamanio ambayo unakwenda kutamani kitu ambacho si sahihi kwa muda wake. Kwa hiyo jamani, nawaombeni sana kama afisa wenu michezo, tuimarishe michezo na serikali ipo kwa ajili yenu inshallah, kwa uwezo wa Mungu.
Uonyesho au kuunga mkono kitendo kilichofanyika siku ya leo ya tarehe 19 hapa Unguja, ambapo Mama Mariam Mwinyi leo alifungua uzinduzi ya taasisi inayoitwa Zanzibar Maisha Bora Foundation leo tarehe 19 mwezi wa pili 2022. Juu ya ufunguaji, katika ufunguzi huo kuna matembezi ya vilabu vya mazoezi yanayoanza viwanja vya Kiembe Samaki hadi viwanja vya Mao tarehe hii ya leo na muda kama huu tuliopo hapa. Kwa hiyo na sisi vilabu vya mkoa wa Kaskazini Pemba tunamuunga mkono mama yetu Mariam Mwinyi kwa kupata fursa kuja Fundo, ela kuja kuzindua vikundi hichi cha Fundo pamoja na vikundi vilivyopo na kuunga mkono na yeye kama alivyovizindua uzinduzi huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba mbele yako vilivyopo ni vilabu vya mazoezi. Tunakuomba kama ilivyofanyika Unguja, tunakuomba tupelekee ombi letu hili tarehe 26 mwezi wa pili. Tuna matembezi ambayo yataanza Kinyasini hadi ofisi ya mkuu wa mkoa uwanja wa Mnazi Mmoja mjini. Kwa hiyo tulikuwa tunakuomba kama alivyofanya uzinduzi huu mke wa rais wa Zanzibar pamoja na rais wa Zanzibar, tulikuwa tunamuomba na sisi tuungane naye ili kuja kuungana na sisi katika matembezi ya vilabu vya katika mkoa wa Kaskazini Pemba.